Wanyama kule ndani ya hekalu
They were slaughtering bulls and rams and sheep and goats.
walikuwa wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi,
But this could only cover the stain.
lakini hii ilikuwa inafunika dhambi.
How many of you have had a table back home in your house?
Ni wangapi ambao nyumbani kwenu mnayo meza
And in that table, you have one of those stains that have eaten itself into the wood.
na kwenye ile meza kuna uchafu ambao umekulakula, umeitafuna ile meza yenyewe imebakia?
You can see it on the screen there.
Unaweza ukaona kwenye meza pale
How many of you have a stain on a nice table back home like that?
una meza lakini ina uchafu umeng'ang'ania pale mezani.
And when you have guests coming to your house,
Kama unatarajia wageni nyumbani kwako, huwa tunafanya hivi:
this is what you do. You put a white tablecloth over that stain.
unachukua kitambaa cheupe unaweka juu ya ile meza, unafunika yale makosa pale juu.
And you cover that stain, right? And the word in the Old Testament
Sasa neno kwenye Agano la Kale,
for what happened when the bulls and the rams and the sheep died,
kilichokuwa kinatokea baada ya ng'ombe, mbuzi, kondoo wanapochinjwa,
it was not really that the stain was erased.
haikuwa kwamba zile dhambi, ule uchafu unakuwa umefutika.
No. When those sacrifices were given,
Hata zile dhabihu tunazozitoa
the sin was covered.
ni kwamba dhambi zile zimefunikwa,
And the animals could only cover the stain.
na wanyama damu yao ilikuwa inafunika tu dhambi.
But when Jesus came to this earth,
Lakini Yesu alipokuja hapa duniani,
he was the perfect lamb.
yeye alikuwa ni mtendaji mashuhuri.
He was the perfect stain remover.
Yeye alikuwa ndiye mashuhuri wa kuondoa uchafu wote.
He removed the tablecloth of mankind.
Aliondoa kile kitambaa cha mwanadamu alichofunikwa,
And he brought the strongest Jik that exists.
na akachukua ile dawa ya kufulia ya Jik inayofanya kazi vizuri.
And his Jik was the blood of himself.
Na ile Jik ilikuwa ni damu yake yeye mwenyewe.
And he poured that Jik on the table.
Akaichukua Jik akaimwaga juu ya meza,
And that Jik was eating into the stain.
na kisha ile Jik ikaanza kutafuna uchafu,
And he took a big brush
na akachukua mfagio mgumu mgumu vizuri,
and he erased the stain.
akaanza kusugua juu ya ule uchafu.
Mombasa, listen to me.
Wewe Mombasa, nisikilize.
The animals can only cover your stain.
Naomba nikwambie, damu ya wanyama ilikuwa inafunika dhambi,
But Jesus erases the stain
lakini Yesu alisafisha uchafu wote.
like it has never been there.
Ni sawa sawa na ilikuwa haijawahi kutokea.
Can everybody wave their hands and shout hallelujah?
Kama unanielewa, inua mikono, piga kelele haleluya.
It is possible to be forgiven.
Ninatangaza inawezekana kusamehewa.
I am standing in front of you knowing God doesn't see any spots or blemishes on me.
Ninaomba niwaambie, nimesimama kwa ujasiri, Mungu haoni doa lolote la dhambi juu yangu.
Before I came to meet you,
Kabla sijaja kuonana na wewe,
I was standing in the bloodstream of Jesus Christ.
nilikuwa nimesimama kwenye ule mtiririko na mmiminiko wa damu ya Yesu.
I was taking a shower in his blood today.
Nilikuwa ninaoga ile dhambi yangu, ninaoga damu yake, na ninasimama mbele yako
And I stand before you with a clean conscience before God.
nikiwa na dhamiri nyeupe safi mbele za Mungu.
My sin is gone.
Natangaza dhambi zangu zimesamehewa,
My sin has been removed.
dhambi zangu zimeondolewa.
People of Mombasa, you can experience this.
Watu wa Mombasa, naomba niwaambie na ninyi mnaweza mkaishi kwenye hii hali.
Can everybody shout hallelujah?
Kila mmoja apige kelele aseme haleluya.
You can experience this.
Naomba nikwambie hata wewe unaweza ukayaishi haya.
How many of you know Jesus was a master of parables?
Ni wangapi mnajua Yesu alikuwa ndiye bingwa wa mifano?
In the four Gospels, we have 39 parables.
Katika Injili zote nne tuna mifano 39.
Jesus always taught in sense moral stories.
Naomba niwaambie hii ilikuwa inafundisha.